Kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, dakika moja kabla itimie saa 1 saa 7 kamili, samahani, saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Fiona Kenga na kukaribisha kwenye taarifa zetu mchana wa leo. Siku ya leo tumekuandalia mengi, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana @LookupTV. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Lakini kwanza, kabla hatuja kutaarifu taarifa, wacha tupate vipasho.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye vidokezo, anashikilia rekodi za dunia za mbio za mita 1500 na 5000 Faith Kipyegon akaribishwa na Rais William Ruto nchini na kuzawadiwa. Kwingineko, mdahalo wa mgao wa shilingi bilioni 385 za serikali ya kaunti waendelea, huku bajeti ya mwaka huu ikitarajiwa kusomwa wiki hii. Mshindi wa mashindano ya tenisi ya Wimbledon Angela Okutoyi aandikisha matokeo mazuri kwenye mashindano ya tenisi ya Afrika yanayoendelea humu nchini. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu, andamana nasi hadi tamati. Seneta wa Embu Alexander Mundigi amezitaka kaunti kuchukua na kutumia shilingi bilioni 385 zilizotengewa na serikali kuu. Akizungumza huko Embu, Mundigi alibainisha kuwa seneti imeongeza mgao wa fedha kutoka shilingi bilioni 370 zilizotolewa na serikali iliyopita, huku akiongeza kuwa hali ngumu ya kiuchumi haingeweza kutengewa shilingi bilioni 425 zilizoombwa na kaunti zote 45.
Sasa kulingana na advice ya Treasury na wale wengine ambaye ni watabiri wa kuangalia vile Kenya inaendelea, ukaonekana tukipitisha 385 billion, hizo pesa inaweza kuwa itapatikana, itakuwa na ndio unaona hata mambo ya tax collection inafaa iende juu na mambo mengi iende juu, ndio hata hiyo pesa 385 iweze kupatikana. Kwa hivyo nataka kuambia magovernors ni wakubali hizo pesa tulikubali kupitisha, ndio waweze kufanya kazi nazo, ndio asiweze tukiwapitishia nyingi hiyo pesa haitapatikana na itawaletea shida, kwa sababu watapatiwa 425 na budget itaenda juu. Ni afadhali wapatiwe hiyo 385. Na nataka kuambia ile serikali nyingine iliyopita ilikuwa na 370 billion, na sisi kama masenators tuliwaongezea 15 billion, imekuja 385, ambaye pesa ile wanaweza kuifanyia kazi, na pesa ambaye tukisukuma mwananchi ataweza kulipa tax au iweze kupatikana.
Naam, kwingineko, muungano wa kimataifa kuhusu uchumi na uongozi IGAD imeafikia kuhusika katika mazungumzo ya amani nchini Sudan. Wawakilishi kutoka mataifa ya Kenya, Ethiopia, Sudan Kusini na Somalia watafanya mikutano na pande zote mbili zinazopigania uongozi wa taifa hilo. Makubaliano haya yaliafikiwa kwenye mkutano wa IGAD uliofanyika nchini Djibouti, ambapo rais wa nchi hiyo Ismail Omar Guelleh aliteuliwa kama mwenyekiti wa muungano huo.
That the quartet of Kenya, Ethiopia, South Sudan, and Somalia will in the next 10 days meet face to face with General Burhan and General Dagalo in a face-to-face engagement so that we can speak to them directly on behalf of IGAD with a view of stopping the war that is raging in Sudan, ceasing all manner of hostilities, ensuring that we have a commitment from them to stop the war that is going on in Sudan so that we can save the lives of the people, the infrastructure that is being destroyed at the moment, and all the other destruction that is going on in Sudan as number one. Number two, we have also agreed that in the next 2 weeks, we will discuss With the generals on providing a humanitarian corridor so that humanitarian support can be made available to those in need, especially the children, the women, the people who are hurt, and all other people that are currently caught in the middle of the conflict that is going on in Sudan. And number three, we have also agreed that in the next 3 weeks, we also begin the process of an inclusive national dialogue to get the people of Sudan the opportunity for them to discuss in their diversity the issues of their country. And the generals will also have the opportunity to send representatives so that we can move the whole country forward.
During this chairmanship, I will focus on undertaking the huge tasks that have been bestowed upon me in the pursuit and the achievement of the objectives that our organization has set through its vision, through its 2050 vision. We need to consolidate, first of all, peace and security in our region, a precondition for economic development and integration, regional integration. Conscious of this security challenge, I commit to not leave any stone unturned so that our region can face the threats.
Kwingineko, bingwa wa mbio za Olimpiki Faith Kipyegon ambaye alivunja rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 na za mita 5000 amelakiwa nchini na Rais William Ruto. Kipyegon amepokelewa pamoja na mabingwa Afrika Ferdinand Omanyala. Hii ni baada ya hawa wawili kuandikisha matokeo mazuri katika riadha za ligi ya Almasi.
Mshindi wa mbio za Olimpiki Faith Kipyegon ambaye pia anashikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 na mbio za mita 5000 kwa upande wa kinadada amewasili nchini hii leo. Kipyegon amelakiwa katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto pamoja na waziri wa michezo Ababu Namwamba. Mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 29 aliandikisha rekodi ya dunia kwa muda wa dakika 14 sekunde 5.20 na kuvunja rekodi ya Muhabeshi ya mwaka 2020.
I'm so, so excited. I don't know where to start and finish. I'm so emotional to be here. I feel appreciated. I can say like that. To be back home and see this kind of reception is warm my heart.
Kipyegon aliandikisha rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 kwenye riadha ya almasi nchini Paris, Ufaransa. Rais Ruto ameahidi kumtaniki Kipyegon nyumba ya thamani ya shilingi milioni 6.
Giving to Faith. This is part of our affordable housing program. This house in Park Road, if it was built under the normal program, a 3-bedroom house in Park Road would be anywhere between 15 and 20 million. But because we have decided as a government that owning a house should not be the privilege of the rich, it should be a necessity and a right to as many Kenyans as possible. This house has now been reduced to 6 million shillings, and that is what we are paying. And we have a whole write-up about this, Faith. We will make sure that other athletes either buy the houses affordably. If they do well like you, they also get a reward from the government of Kenya. We will be asking them going forward. They can ask for their reward in cash. They can also ask for their reward in kind.
Bingwa huyu wa dunia alilakiwa pamoja na bingwa wa Afrika wa mita 100 Ferdinand Omanyala katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Hii ni baada ya wanariadha hao kuandikisha matokeo mazuri katika riadha ya Diamond League.
Just say thank you for this. Actually, I was called around 1 a.m. I wasn't expecting this, but thank you so much for this kind gesture. And thank God I never broke the world record before then, but now at least I'll get something. And congratulations, Faith. I remember we were together in both the meets, and you are really inspiration to everybody around the world and to me also. I just have two requests, Mr. President. I train at Kasarani, and the warm-up track is completely worn out. So if we can make that one as we head to the Olympics, that will be a great pleasure. And sisi kama athletes tunataka kutoka na chai kidogo hapa. Itakuwa mzuri. Thanks so much for this, and I really appreciate it. For me, I promise in 2 months' time we're getting a medal at the World Championships, and it's never happened before for Africa, not just for Kenya, for Africa. So the progression is going on well.
Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Naam, tunamtakia kila laheri Faith Kipyegon katika mbio zake za baadaye na pia kwa kutufanya Kenya kutuweka katika darubini. Mradi wa mabilioni ya maduka katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi umo hatarini baada ya wawekezaji wawili kuzozania ardhi hiyo. Mradi huo uliopendekezwa bilioni 2 wa kijiji cha Ufukweni unajumuisha maduka makubwa, vyumba na misikiti ambavyo vililenga kubadilisha mazingira ya mji huo. Lakini wawekezaji hao wanadai kuwa wamezuiliwa kupata ardhi hiyo na mwekezaji mwingine.
Ilikuwa ni vute ni kuvute kati ya wawekezaji wawili kufuatia mzozo wa ardhi. Tukio hilo lilianza wakati chama kimoja cha wawekezaji waliokuwa na wahuni wakijaribu kudai mali yao kwenye ufuo kupitia mali ya mwekezaji mpinzani, wakidai ni barabara ya ufuo ya umma. Wakiongozwa na Bwana Shelali Abdalla, wawekezaji hao walishtumu usimamizi wa uwekezaji wa kampuni ya Lepledi kwa kuziba barabara ya ufukweni na kumzuia mwekezaji mwingine kuingia kwenye mali yake.
Initially barabara hata zamani ilivyotumika, it's true, it was around 6 meter. According to the plan is 9 meter. So if he has a grievance because of the plan, as community we can sit with him, we can meet the authority required, we can reduce the road to 6 meter. The road is 9 meter according to the plan. Approved road is a public road of 9 meter. But if ameingia kwa barabara, amejenga kwa barabara, it is unacceptable. We have no reason kuondoa hata kibaraza chake. Tutamwachia. We need the road the way it is, and we can talk to the authority. We agree as community, the road can remain 6 meters instead of 9. But it's a matter of sitting down and talk.
Hata hivyo, Bwana Henry Chavanji ambaye ni meneja wa kampuni ya Lepledi alidai kuwa barabara inayodaiwa ni mali yake halisi na kwamba Bwana Shelali alivamia kwa nguvu mali yake.
I have reported the matter to the Malindi police station. This is negatively affecting tourism. We want the government through NEMA, the Ministry of Lands, the county government, and also the Ministry of Tourism to take this matter, or else tourism will be a no business in Malindi. They tried to force access through our property, they managed to force access, and they went to their riparian grabbed land in the part of the ocean there, with those nearly 40 goons, all armed with rogue weapons. And that is a serious security threat to our business.
Aidha, mkurugenzi wa kigeni wa kampuni hiyo Islam Ahmad alishtumu serikali kwa kuruhusu wanyakuzi wa ardhi kutawala na kuwahangaisha wawekezaji, akiongeza kuwa taratibu za kisheria zitakapong'oa nanga, mmiliki halisi wa mali inayozozaniwa atazuiwa kuendeleza miradi hadi pale ambapo suala hilo litasikizwa.
To see goons attacking people at the gates, all wanting to get access. They beat up the manager. Where's the government here? Why can't this be stopped? I'm worried about my security. It's not good or okay for Malindi and Kenya.
Innocent Ogaro, Look Up TV.
Wanachama wa jamii za wafugaji katika kaunti ya Isiolo wamehimizwa kukumbatia ufugaji nyuki kama njia mbadala ya kujikimu, huku kukiwa na ongezeko la mahitaji ya soko la asali kutoka eneo hilo. Akizungumza wakati wa mkutano kuhamasisha vikundi vinavyotaka kujihusisha na ufugaji wa nyuki, Ulioandaliwa na E4 Impact pamoja na serikali ya kaunti ya Isiolo. Afisa ufugaji nyuki wa kaunti hiyo Matthew Verono amesema kuwa kuna ongezeko la mahitaji ya asali kutoka eneo hilo na ni kutokana na kuwepo kwa miti ya kiasili ambayo nyuki hupata nekta.
Utaiweka ikiwa kando, utaiweka ikiwa separate.
Mfugaji wa nyuki asiende kufuga kama kuweka nyuki vile tunasema beekeeping. Siku hizi tunahimiza akuwe bee farmer na aende kwa stage nyingine tunaita farming as a business. Sasa hizi tunakuza ufugaji wa nyuki ikuwe ni biashara kama yule mwingine. Wakati unawekeza kwa biashara yoyote, lazima utenge pesa kiasi, lazima utenge muda kiasi, uwe unaangalia angalia kila mara na uone unasukuma kuenda mbele.
Kwa hivyo nyuki ni biashara kama zingine. Mungu akisaidia hivi kumenyesha, baada ya miezi 3, kila miezi 3, miezi 4 kuna kuvuna. Kwa mzinga moja unaweza vuna kilo kama 20, ukiuza hata na 500, hiyo ni pesa inafaa ilipie watoto school fees na igharamikie maswali mengine yote nyumbani. Kwa hivyo nyumbani wa mama hakutakuwa na vita, wazee hawatatoroka nyumbani, maana siku hizi wanatoroka sababu ya majukumu. Ukiitisha sana unakuta mzee amepotelea town.
Ile opportunity kubwa ambayo hatukuwa tumeegemea zaidi, ambayo ni mambo ya ufugaji wa asali. Juzi vile vile tumekuwa na mkutano na county government, wako na nia ya kufadhili vikundi na pia kuhakikisha kuwa honey value chain inaendelea katika Isiolo. Kwa hivyo katika hiyo maono tumeonelea kuwa kama E4 Impact na DRIC as a whole tutilie mkazo kuhimiza pia wakulima wetu waweze kufanya maneno ya honey value chain development and honey beekeeping, kuhakikisha kuwa at least ile kuongeza mapato kando na ukulima wa mifugo, kando na ukulima wa fodder, kando na ukulima wa livestock, kando na maziwa ya ngamia, pia tunaweza elekeza akili zetu kwa honey value chain na iendelee kujenga jamii zetu na iendelee pia kujenga mapato katika.
Naam, dakika 16 zimepita tangu saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni wakati ambapo tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana @LookupTV. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi mchana wa leo. Usiende mbali, maana katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
KM Lookup Media, the holding company for Muthingi and Look Up TV, proudly presents the Mount Kenya Region Roadshow. It's time to mark your calendars because from June 26 to July 1st, 2023, we are bringing the excitement to Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, and Nakuru counties. Are you ready to be a part of an electrifying TV roadshow? Join us as we embark on a thrilling journey through the magnificent Mount Kenya region. Look Up TV and Muthingi TV are hitting the road. We are coming straight to your towns. But that's not all. We are not just bringing you TV. We are bringing you an unforgettable experience. Enjoy your favorite comedians like Njoro wa Ukulima ni Mali, Marafiki, among others, live performances, and get a chance to meet your favorite TV personalities right in your own town. To our sponsors and partners, book your slot for the greatest brand experience and conversions. To book this fast-moving opportunity, Call 0110 430 158 or email sales@lookuptv.co.ke. Get ready to be swept off your feet as we bring the magic of television to your doorstep. Let the TV adventure begin.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Shirika moja linalotetea maslahi ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi kaunti ya Machakos Disability Network limetoa ari kwa serikali kufadhili taasisi zinazotoa mafunzo kwa Wakenya wanaoishi na ulemavu huo. Disability Network aidha imeiomba serikali kushirikisha kikamilifu wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika kueneza mafunzo ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi, katika wao ndio wanaathirika zaidi wakati wa anga inapozidi kuharibika. Kauli hiyo inajiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
Watoto wako na uwezo, wanachohitaji tu ni kusaidiwa na kupatiwa zile vifaa ambavyo zinahitajika ili waweze kusoma vizuri. Na nashukuru serikali kuu imeweza kutupatia vitabu, ingawa junior secondary hatujapata vitabu vyote, lakini wametuletea vitabu ndizo zinatuwezesha hao wanafunzi wetu kufanya vizuri.
Persons with disabilities have been left out on the conversation of climate advocacy. So we wanted to come to this school and be able to instill the advocacy spirit into the learners with disabilities here, so that they can also be able to be a part of this conversation, and probably later on in their lives, they will take the responsibility to make sure that they protect our environment.
County government na serikali kuu iweke itenge pesa yenye itaweza kusaidia mambo ya walemavu kimasomo, pia kufanya projects za walemavu na pia mambo ya climate change, sababu walemavu wengi wanaaffectiwa na mambo ya climate change na especially people with albinism, sababu inaleta ugonjwa wa saratani ya ngozi yenye inatuumiza sana. Kwa hivyo tunahimiza watu wapande miti kwa wingi ndio tukue protected na tukue sawa.
Tumeona siku ya leo ndio inatufaa ili tuweze kushirikiana pamoja na wenzetu wengine wale wana ulemavu, ili wajue pia tunafanana, tunaweza kuwa pamoja, kwamba we are capable, we can do other things like other people. Pia tumefanya kazi ya kupanda miti, tuonyeshe ya kwamba hatuwezi tufanya advocacy pale kwa kuongea, but tunafanya advocacy pia kwa matendo.
Waweze kujaribu kuongeza ule mgao wa walemavu na kuwahusisha katika yale mambo yanafanya. Mara mingi walemavu wanafanyiwa mambo yao bila kuhusishwa, na kama leaders tukiwa tunahusishwa, tutaweza kuleta mambo ambayo yamejificha ndani ambayo serikali haijui. Viongozi na sana sana county government ijaribu kuleta mswada ambao itahusisha walemavu kwa yale mambo yanafanya. Kuna a lot of appointments zinafanywa, lakini walemavu wameachwa nje.
Mshindi wa mashindano ya tenisi ya Wimbledon Angela Okutoyi aliandikisha matokeo mazuri kwenye mashindano ya tenisi ya Afrika yanayoendelea humu nchini. Okutoyi alimshinda Malak El Alami kutoka Morocco kwa seti 2-1. Mashindano hayo yanaendelea na yataendelea kwa wiki nzima.
Means a lot to me because I played the best in Africa. She's number 2 in the juniors in the world, like in Africa. So it felt great to play her again because I played her, I believe, last year, but one in semis of AJC and I won. So playing her today again, I was a bit nervous because she's played more tournaments than me. So I just came out there to play my tennis and give everything I can for my team, family, my fans, and everyone watching. So I would say this feeling is nice, and I'm going to bring this feeling also to the doubles. It's a tie match now, so winner of the doubles wins. So we're going to take it, yeah.
To the fans who are cheering you all the way, people stood up for you all the time, what do you tell them?
To my fans and everyone who's been cheering for me, I just want to say thank you for your continuous support, and I'm happy that you're supporting me and Team Kenya also, and let's not lose hope. Yeah.
And Morocco is really one of the elite on the continent, and even in world tennis, they are quite competitive. And so from the outset, I just want to congratulate Team Kenya, so ably marshaled by Angela Okutoyi, who has played an epic game, absolutely epic game, and beaten a really, really